Mwana Has Billion, hii ni story kutoka kwa Konde, kutokea Ukondeni, kutokea Konde Gang, lakini pia Konde Village. Unaambiwa Harmonize ametangaza rasmi kumpatia renji mbili mpigo, black and white, mrembo Kajala. Lakini alichokifanya kwa watu ambao walisema kwamba hana uwezo wa kununua renji ni balaa, na niko tayari pia kuisogeza hiyo story yote kwa undani zaidi ili uweze kutambua kile ambacho kimejitokeza. Lakini kwa kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi kuna gari mbili na gari zote ninazisogeza kwa undani zaidi, utatambua karibia kila kitu. Lakini pia ameweza kuandika ujumbe mrefu kwa ajili ya Kajala na kumwelezea ni kwa namna gani ambavyo anampenda mpaka kufikia hatua kuweza kuagiza gari mbili tofauti kutoka maeneo tofauti, na zote ninazo hapa detail kupitia hii video ambayo unaitazama right now. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kutembelea hapa HB TV, karibu na hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha karibu nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion Harmonize ameposti gari mbili mpigo siku ya leo na akaahidi ya kwamba hizi ni gari aina ya Range na ni gari maalum kabisa kwa ajili ya Kajala, na ameandika ujumbe mrefu kwa ajili ya Kajala. Mimi ningetamani kwanza nianze na gari namba 2 ambayo ni gari iliyopewa ama ambayo imetengenezwa kwa rangi nyeusi. Harmonize aliandika ujumbe huu hapa kwa ajili ya Kajala na watu wengine, akasema hivi: this is Kajala number 2. Yani muda huu unaposoma hii ipo boda Tunduma, and you can see how Tanzanian flag inavyopepea, waiting for clearance. I'm going to pay taxes tomorrow, working day, and I register it all, ready for the balls to Range Rover for the Queen. Na akaweka pia emoji ya Queen kwamba hizi ni gari mbili maalum ambazo ameziandaa kwa ajili ya Kajala. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Harmonize ameandika pia ujumbe mwingine bwana, humu ndani ni kama amechamba watu kidogo. Ngoja nikusomee kama ambavyo ameuandika. Ameandika hivi: Makonde atapata wapi hela ya kumnunulia Range Rover? Anatafuta kiki huyo, azungumziwe tu na mitandao ya kijamii. Tell them Kajala number 2 on Friday, the black one from SA, tunalipia ushuru, Goma linakuja kupaki hapa. So she is going to have 2 Range Rover, demu wa muuni tu, sio kigogo. Anasema wale karini wale sio ifike bwana ya hatari, wala iza mchumba madini. Anasema kwamba huyu sio mwanamke wa mfanyakazi wa serikalini wala wa Laiza mchimba madini. Anasema I have 2 VX nyeupe and nyeusi, so na yeye anaenda kuwa na 2 pia. What a family transport. I just wanna make you expensive mpaka ma ex waanze kukuita bosi, washike na adabu, boss lady aka Kajala. Bwana, ujumbe of course ulikuwa na ugumu wa kusoma kwa namna ambavyo ameandika, lakini pia namna ambavyo pia gari inaonekana ni rangi nyekundu kwa nyeupe, lakini pia kuna mistari mistari ya kutosha. Of course Hamu aliweza kuweka kwenye Insta story yake na mimi nimeusogeza utokee hapo, na kazi yangu ni kuendelea pia kujuza mengine ambayo nitakuwa nimeyapokea kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya Has Billion.
Mwijaku, mmoja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza hongera sana mzee, umependeza kinoma noma.
Shukrani za dhati kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa Kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu ninavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa, ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale, na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote, mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja, hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle, kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Usiwe na wasiwasi wala shaka.
HBTV, HBTV.
Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye